Tuko bado hapa kwenye kituo cha kimataifa cha mikutano cha AICC ambapo leo hii inazinduliwa filamu ya Royal Tour ambayo Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliirekodi kwenye vivutio mbalimbali vya utalii Tanzania kwa ajili ya kutangaza vivutio hivyo, na tunafahamu filamu hiyo imekwisha kuzinduliwa kwenye miji kadhaa ikiwemo mji wa New York pamoja na Los Angeles nchini Marekani, na sasa ni Arusha. Baada ya Arusha ni Zanzibar pamoja na Dar es Salaam.
Leo tunazindua programu ya Royal Tour hapa nchini kwa mara ya kwanza katika eneo kuu la kitovu cha utalii hapa Arusha. Tunatarajia pia kuzindua Zanzibar, tutazindua pia Dar es Salaam. Lakini tumeanzia Dar es Salaam nani Arusha kwa maana ya kwamba hili ni eneo mojawapo kuu ambalo linachangia mapato kwa asilimia 80 ya sekta ya utalii. Na ni mapato ya hapa nchini. Sasa nini malengo ya Royal Tour? Kwanza tuna kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-2025 tumepanga kuwa na watalii milioni 5. Na kwa sasa hivi watalii tulionao ukiacha kabla ya Uviko 19 tulikuwa tunafikia milioni 1.5. Na malengo tunatakiwa tufikie milioni 5. Na COVID-19 ilivyokuja utalii ulishuka, mpaka sasa hivi tumeanza kupanda kutoka watalii 620,000 mpaka 922,000. Kwa sisi tunaona utalii unaanza kufunguka na Tanzania inafunguka na watalii wengi wameanza kuja hasa wa kimataifa. Sasa hii Royal Tour, na kwa kuwa soko kubwa la utalii liko Marekani ambako ndo imeenda kuchezwa hii filamu, lengo ni kuleta watalii wengi ili tuweze kufikia lengo la watalii milioni 5 ifikapo 2025. Lakini sambamba na hilo, Royal Tour inaenda kutusaidia kuleta wawekezaji wengi. Maana tunapoongelea sekta ya utalii haiendi peke yake, lazima iambatane na sekta mbalimbali zikiwemo za maji, zikiwemo za afya. Watu wakiwa na afya bora wataenda kupumzika, wataenda kutalii. Watu kukiwa na kilimo kizuri, watu watauza mboga mboga, chakula kwa wageni wanaokuja. Kwenye energy hivyo hivyo, kunapokuwa na umeme hakuna, una affect utalii. Lakini pia kwenye madini tutaleta wawekezaji wengi wanaokuja kuona, lakini pia kuwekeza katika maeneo ya madini. Kwa hiyo ni sekta mbalimbali zinazogusa. Ukienda usafirishaji, ukienda miundombinu, inagusa sekta ya utalii. Kwa hiyo tuna lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba tunaleta watalii wengi ili waweze kuchangia pato la taifa na sisi wenyewe kipato cha mmoja mmoja kiweze kuongezeka.
Na lengo letu sasa tutalipata kwa sababu tukishaipokea filamu hii vizuri hapa nyumbani, matarajio yetu ni kwamba hata huko ulimwenguni pia itaendelea kushangiliwa na ujumbe wetu na malengo yetu tutayafikia vizuri kwa sababu sisi wenyewe tumeipokea vizuri. Kwenye filamu hii tutarajie kuona mambo mengi. Filamu hii tutarajie kuona vivutio vyetu vya utalii vilivyopo Zanzibar, vilivyopo Tanzania bara, Serengeti, Ngorongoro. Tutarajie kuona rasilimali zetu za madini. Tuna madini yanayopatikana Tanzania peke yake ya Tanzanite. Tutarajie kuona uzuri wa Tanzania ukitangazwa katika uchanya zaidi. Kwa hiyo ni filamu ambayo ni filamu ya kimkakati. Mimi napenda kuita filamu ya kimkakati kwa maana kwamba inakwenda kuiambia dunia Tanzania ina nini katika masuala ya utalii, inakwenda kuiambia dunia Tanzania ina nini katika fursa za uwekezaji. Lakini zaidi ya hapo inawaita watu duniani kuja tushirikiane na Tanzania. Umemsikia Mheshimiwa Rais anasema katika uhusiano wetu kwa mfano sisi na Marekani, kwa muda mrefu tumekuwa ni uhusiano wa sisi kwenda kuwaomba watusaidie. Lakini sasa tunaingia katika sura nyingine kwamba tunaomba msaada watatupatia sawa, lakini tunataka tuweke mezani sasa uhusiano wa kibiashara kwamba tuna nini na wao wana nini, tuweke mezani, wao wapate na sisi tupate. Wazungu wanasema win-win situation. Hicho ndio kitu ambacho tunakitafuta sasa hivi. Sasa utavipata hivyo kama wanaotakiwa kwenda kufanya hilo umewafikishia ujumbe na wanafahamu. Na nitakwambia kitu kimoja, hawa wawekezaji wakubwa ama watalii hawaendi mahali kwa kujipeleka. Mtalii kabla hajaja nchini kwako lazima awe na taarifa na kwenda Tanzania na kwenda kuona vitu gani.
Nataka kuwekeza Tanzania, nikawekeze kwenye nini? Hasa filamu hii inakwenda kuambia kwamba Tanzania kuna 1, 2, 3, 4, njoo muwekeze. Na watu smart wanapenda kuwa na maandalizi ya kabla. Mtu ajipange, anajua nakwenda Tanzania, nitakaa siku 10, nitatembelea hapa na hapa na hapa na hapa. Na ndicho ambacho hii filamu imekifanya. Cha kwanza tumefanya uzinduzi huu Marekani ili tufungue yale majukwaa makubwa ya kimataifa ambako kazi hizi za sanaa zimekuwa zikipata usambazaji mkubwa. Tumefanya New York, tumefanya Los Angeles kwa mafanikio makubwa na mwitikio ni mkubwa sana. Lakini tukasema sasa tunakuja nyumbani, Watanzania nao waone. Tumekuja kwanza hapa Arusha, kitovu cha utalii. Wadau wakubwa wa utalii wako hapa, waone na wao watie msukumo, na tumeona namna walivyoshiriki. Lakini la pili, tutawapa Watanzania nafasi Zanzibar na Dar es Salaam. Lakini pamoja na hayo yote, baada ya kufanyika kwenye ngazi hiyo, kwanza kwenye ngazi za kimataifa, wanaotayarisha filamu hii wanaipeleka kwenye majukwaa muhimu, Amazon Prime ambayo ni jukwaa linalouza kazi za sanaa dunia nzima. Wanapeleka Apple TV Plus ambako wataiuza hii filamu dunia nzima. Kule kote tunakwenda kupata usambazaji. Na sisi nataka kurudia hili. Lengo letu kwenye filamu hii si kuuza ile filamu. Maanake watu wanataka kuchanganya hapo. Tunapata nini? Tunapata nini? Lengo letu halikuwa hilo. Lengo letu sisi tunataka kutangaza utalii wetu na uwekezaji wetu. Kwa tukishapata hilo, tumeshapata hatua moja. Na mimi niseme kitu kimoja, huko tulikotoka tuliwahi kutafuta nafasi ya kutangaza mambo yetu nje ya nchi, lakini gharama zilikuwa kubwa, tusingeweza kumudu zile gharama. Kwa hivyo tumepata hili jukwaa, tumeona tulitumie vizuri. Lakini sasa umeuliza swali zuri kwamba sasa baada ya hapo itakuwaje? Baada ya uzinduzi kukamilika, filamu hii vituo vyetu watapewa, watakuwa huru kuitumia, kurusha kwenye matangazo yao. Na bahati nzuri kamati hii iliyoongozwa na Dr. Hassan Abbas wamefanya kazi kubwa. Kwanza wanaiweka kwenye tafsiri ya Kiswahili ili Watanzania wenzetu ambao Kiingereza hawawezi kukielewa wataelewa, kwa sababu tayari imeshawekewa tafsiri ya Kiswahili. Kwa hiyo Watanzania wataona, Mtanzania mwenyewe aamue kama anataka kwenda kununua Amazon, anataka kwenda kununua Apple TV, yeye aamue kufanya. Lakini sisi tumeshaileta, tutaisogeza mpaka kwenye televisheni za nyumbani na zitarusha.